بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى، والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na maelezo haya darasa hizi za Yaqut. Na tumefika kwenye ashufa, sio ashufa. Taarifun ma maana ashufa? Man yuwadhih, man yadhkur surat ashufa? Man raja? Saud. Si ile utasema basi ni sharika. ما معنى الشفعة يا مختار؟ اسم كبير، اسم عظيم، مختار. ما معنى الشفعة؟ ما صورة الشفعة؟ مش معنى، معنى موجود هنا. ها؟ مضبوط مضبوط kabisa. Hiyo ndo sura ya shufa. Nilipoketi na wale nikauliza zile muamalat, wao hawana fikra kabisa, hizi muamalat hawazijui kabisa, na hii ni makosa kabisa kwa mwanafunzi. Ndio ahkam ni muhimu, lakini sasa wewe ukiuliza hukumu za shufa wazitaja zote, labda matni ya Bishujaa umehifadhi, lakini ukiambiwa hey, shufa ni nini hujui. Sasa zile ahkamu utaziwahi kuzitabikisha lini? Utawahi kuzitabikisha lini? Mpaka kwanza ule mlango ambao wausoma ujue alhukmu an shay far'un an anta sawri, anta turid an tadhkur ahkama shuf'ati wa ma ta'rif ma'na shuf'a, مش معقول. ها؟ أنتم يعني تقرؤون المنطق الآن، المفترض تربطون هذه العلوم بعضها ببعض، هذا هو الأصل. Elimu zote zina mwingiliano fulani, elimu zina mwingiliano fulani. Pale nyinyi mwasoma namna ya kufikiria, namna ya kupanga akili yako. Sasa wewe waja soma mlango fulani katika muamalat mpaka mwisho, mlango wenyewe hujui uko vipi, kisha wanaambia hukumu zake wajua. La, takwambia wewe kwanza akili yako haifanyi kazi sawa sawa, na mantiki hujasoma sawa sawa, hata kama masala ni ya yakuti. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kwenye mantiki umeambiwa waqaddim al-awwala 'inda al-wad'i. Limadha? Li'annahu muqaddamun bit-tab'i, kwa sababu ile tasawuri asili yake tasawur imekadimishwa, si eti imekadimishwa, imetangulia yenyewe, imetangulia bitabii, kwa tabia ya akili. Tabia ya akili ni kuwa huwezi kutoa hukumu ya kitu mpaka uwe unakijua. Sasa wewe unaambia wajua ahkam za shufa, lakini hujui shufa yenyewe. مش معقول هذا الكلام. تمام، هذا من الابواب، يعني الشفعة من الابواب التي wanafunzi wengi utasema hawaijui ile sura yake kikamilifu. Haya ndio hiyo sura ametaja ndugu yetu, mashallah, kikamilifu kabisa. Mwamiliki watu wawili, mwamiliki ardhi moja ama nyumba moja, kama mfano aliotoa yeye. Mumemiliki vipi ile ardhi moja? Mumerithi au umeinua kwa pamoja au munamiliki ardhi kwa pamoja. Mmoja wale watu wawili wakauza ile ardhi. Nitapiga mfano nao kwenye halaka yetu hapa. Yeye Mukhtar na Abdul Aziz. Mashaallah. Mimi nimekufa, mmeweka kwenye wasia bwana, ardhi ya sehemu fulani apewe Mukhtar na nani? Na Abdul Aziz. Kwenye wasia katukua, ikiwa nina pesa nyingi, hii ni aqal min thuluth, kwa hivyo wasia Unapita, marhaba, wanachukua, mashaallah, mambo mazuri. Kesho, siku ya pili, Abdul Aziz hataki keti pale Mombasa, hataki keti Mombasa, anataka kwenda sehemu nyingine. Basi ile ardhi akauza, akamuuzia nani? Wako. Waliokuwa wakimiliki ni hawa. Huyu anaitwa Asharik Alqadim na huyu anaitwa Asharik Alqadim. Hawa wawili ni sharikani qadimani. Yule ambaye ameinua sasa, huyu anakuwa Asharik Alhadith, ndio sharik, ndio yule mshirika mpya huyu wako, akainua wako. Basi huyu ambaye ni Mukhtari, si Abdul Aziz ndo amemuuzia wako kile kipande chake, nusu yake. Basi Mukhtar ana haki ya kuchukua ile ardhi, ana haki ya kumwambia wako, bwana, shika ile pesa ulompa Abdul Aziz na hii ardhi ni yako. Wallahu a'lam. Hii ndio sura ya nini ya shufa. Hii sura mpaka muhifadhi jamani, mpaka muhifadhi, sijui mtaiandika sijui, lakini mpaka muhifadhi, ili kila tukisoma hapa hii sura iko kwenye akili yetu. Haya, asema shekhe ashufatu. Na huu mlango faida yake jamani ni maslahi ya nini? Ya umma. Ya akhi, sheria yetu ni ajib jiddan. Sheria yetu ni sheria nyingine gharibu, yani tamu sana sana sana. Mimi nilikuwa siingie huku ndani sana, lakini madamu nishataja, mtu anaweza kujiuliza, yani mbona huyu apewe haki ya kuchukua kipande cha yule maskini na yule ndo amemuuzia yule, yani yule si kama amedhulumiwa? Mwambia la, huyu kuna madhara fulani anaweza pata, huyu kuna madhara fulani anaweza kupata ile ardhi. Huyu lau atamwambia yule, yani yule afwan, yule wako si ndo ameinua, lau atakwenda kwa kadhi amwambie bwana, angalia hawa asli ile ardhi walikuwa wakimiliki pamoja, inaitwa almilk almushaa. Milki ni mushaa, yani si ati yule anamiliki nusu ya mbele, yule anamiliki nusu ya nyuma, hawa wanamiliki mushaa, haijaainishwa ya huyu ni wapi, ya huyu ni wapi. Yule akinunua ananunua na bado milki inabaki nini? Mushaa. Shida iko wapi? Huyu kuna madhara anaweza kupata. Madhara gani? Yule chuma aweza kwenda kwa hakim, amwambie hakim, bwana mimi nataka ile ardhi igawanywe, nataka ile ardhi igawanywe. Huyu atapata madhara. Huyu alikuwa hataki ardhi igawanywe. Na lau hakim, kuna masharti mpaka ardhi igawanywe, kuna masharti. Yule akiitisha ardhi igawanywe, hakim lazima akubali na ataigawanya. Nani atapata madhara? Sasa huyu amepewa fursa, bwana, kabla yule aitishe ardhi igawanywe, tumekupa wewe haki, nenda katukue ile kipande cha pili, kaichukue ile ardhi isifanye nini, isigawanywe. Baadaye usije ukatulalamikia, oh, yule Abdul Aziz ameuza. Ndio sheria imekuja ikamchunga huyu. Kwa hivyo mlango huu umewekwa, ama mambo haya yamewekwa, shufa imewekwa lidafi darari ala shariki alqadim. Sawa, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Imekuja katika hadithi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya qadha fi bishufa, alifanya qadha kwa shufa, yani alihukumu kwa shufa, kama hii sura yetu sasa. Akampa Mukhtari, akamwambia mmoja masahaba, una haki ya shufa, nenda kachukue ile na umlipe kile alichopewa na huyu. Sawa, fima la yanqasim, katika vitu ambavyo havigawanyiki, katika ardhi ambayo haigawanyiki. Sawa, yani walmurad huna, yani fima lam yanqasim, katika ardhi ambayo haijagawanyika. Ama ardhi ambayo tayari ishagawanyika inaitwa jiwar. Inaitwa nini? Jiwar. Fil jiwar la shufa, la shufa'ata fil jiwar. Hakuna shufa ikiwa sisi ni majirani. Huyu ardhi yake inaisha hapa na huyu inaisha hapa. Huwezi kwenda ukafanya shufa. Yani ardhi yangu ni hii, ya ama ya Mukhtari ni hii, ya Abdul Aziz ni hii. Kisha Abdul Aziz akaenda akauza yake akamuuzia wako. Sio? Sasa wako ndo anaketi hapa na Mukhtari anaketi hapa. Huwezi kusema ati hapa, kumbuka hapa si mushaa. Hapa si nini? Si mushaa. Hata kama huyu atakwenda kwa kadhi aseme bwana, unajua mimi yule jirani simpendi. Ambia haikuhusu. Maana wewe hakuna dharari yoyote upande wa ardhi yako. Hakuna dharari yoyote upande wa miliki yako. Sasa hakuna shufa. Hakuna shufa. Kwa hivyo shufa iko katika vitu ambavyo ni mushaa peke yake. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumeelewana? Haya. Anasema Sheikh, ashufa'atu lughatan ad-damm. Ashufa'atu lughatan ad-damm. Shufa kilugha ni kujumuisha. Ni kuleta vitu pamoja, ad-damm. Wa shar'an, Wa shar'an haqu tamallukin gahriyin, haqu tamallukin gahriyin yathbutu lishariki alqadim ala shariki alhadith fi ma mulika bi'iwadin. Haqu tamallukin gahri ni haki ya kumiliki. Kwanza ni haki, kwanza nini? Ni haki. Ni haki ya nini hiyo? Haqu tamallukin ni haki ya kumiliki. Sasa nani ndo anapewa haki ya kumiliki? Kwa mfano wetu Mukhtar amepewa haki ya kumiliki gahri. Ile haki yenyewe, yani haki ya kumiliki ni ya kinguvunguvu. Ni ya kinguvunguvu ndo gahri, ndo maana yake, yani ya kinguvunguvu. Yani maana yake yule wako hata asipofanya nini, asiporidhia, ndo maana ya gahri, ya kinguvunguvu. Yani limadha naqul gahri? Li'annahu la yatawaqafu an ridha almashfu'i minhu. Hapa gahri waweza kutia tali kusema gahriyun li'annahu la yatawaqqaf au la tatawaqafu shuf'a au la yatawaqafu alhaq, la yatawaqafu dhalika alhaq ala ridha almashfu'i minhu. Ile haki si ati inategemea radhi za nani ama kuridhia kwa yule mashfu'i minhu, yule mwenye kuchukuliwa ile ardhi kutoka kwake. Hata akikasirika yule wako akasirike mpaka pasuke, haituhusu sisi. Sawa? Haqu tamallukin gahriyin yathbutu lishariki alqadim, yathbutu lisharik alqadim, inathubutu kwa yule mshirika wa kitambo, mshirika wa zamani. Ala shariki alhadith, ala shariki alhadith, kwa mshirika mgeni, kwa mshirika mpya. Fima mulika bi'iwadhin, fima mulika bi'iwadhin, kwa kitu ambacho kimemilikiwa kwa nini? Kwa iwadh, kwa muqabil. Sawa? Yani fima mulika bi'iwadh, ndugu zanguni, hapa ni muhimu tulahidha. Allah yuin. Sasa fima mulika bi'iwadh, unajua kuna vitu mara nyingine haimiliki kwa iwadh. Abdul Aziz amemuuzia wako ile ardhi, sio? Amemuuzia, kulikuwa na iwadh pale? Hakuwa na iwadh. Yani wako amelipia ile ardhi, kuna kitu wako ametoa badili ile ardhi, kuna kitu, hiyo ndio iwadh. Maana iwadh ni badali yani, sio? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Ama tupige mfano sasa, huyu aitwaje huyu Muhammad Ali, Muhammad Amin walikuwa wanamiliki ardhi, sawa? Kama vile ambavyo Mukhtari na Abdul Aziz walikuwa wakimiliki. Kisha Muhammad Amin mashaallah akaona bwana wata bwana huyo Adam Straw wafanya kazi ya dini na nini na nini, badala mimi yani kuketi ardhi siitumii, wacha nimpe Adam Straw angalau awe anapata riziki pale na huku afanya kazi ya da'wa bila malipo. Marhaba, akampa bure, akampa kipande chake. Kwa hivyo akampa nusu yake Adam Straw, kipande chake bure. Hiba sio ni hiba. Kuna mukabil? Hakuna mukabil, sio? Pale hakuna shufa, pale hakuna shufa. Yani Muhammad Ali hawezi kwenda kudai haki ya shufa. Ndio maana hapa kwambia fi ma mulika bi'iwad, katika kitu ambacho kimemilikiwa kwa nini? Kwa iwadh, kwa badili. Ama kitu ikiwa hakijamilikiwa kwa iwadh, imekula kwako, hakuna haki shufa. Maana sasa utampa nini yule? Sawa. Ama kitu kimemilikiwa kwa kurithi, kitu kimemilikiwa kwa kurithi, mfano ama si lazima, خلاص, kwa kurithi pia haijamilikiwa na nini, sio? Si lazima tupige mfano mwingine, yatosha. Haqu tamallukin gahriyin yathbutu lishariki alqadim. Haya, tuelewane hapa. Sheikh amesema nini? Haqu sio ni haki. Je, ni lazima achukue shufa? Si lazima, ni haki yake, ana khiari. Falaysa biwajib, falaysa biwajib. Kwenye matni ya Bishujaa, jamaa, matni ya Bishujaa iko wapi? Eti. Kwenye matni ya Bishujaa nafikiri imeandikwa ashufa'atu wajibatun, ashufa'atu wajibatun. Mtu aweza kudhani ni lazima. La, la, laysa hadha almurad. Wacha tuhakikishe. Nafikiri amesema hivyo, wallahu a'lam. Nakumbuka kitambo nakwambia hapa washufa'atu wajibatun, naam, bil khilta wajibatun. Kwenye matni nakwambia wajibatun bil khilta. Wajiba, mtu aweza dhani hapa yani ni lazima wewe kama huyu Mukhtari, yani tutamwambia lazima achukue haki ya nini? Ya shufa.
Ama Muhammad Ali tutamwambia lazima achukue haki. Almuradi wajiba yani thabita, yani ile haki ya shufa imethubutu. Wajiba huna laysa wajiba shar'iyya, wajiba bilmaana allughawi, alwajib lughatan athabit, athubut, alwujub athubut. Sawa, tuko pamoja? Juma, mtakid kitabu kiko wapi leo? Imekuwa mtu wa fasulu awal sasa, kitabu kimepotea. Haya, nini bora katika mambo ya shufa? Mwaona nini bora? Bora mtu achukue kwa haki ya shufa ama bora asichukue? Muonaje nyinyi? Yaani sasa ile sura mifano tulopiga, Mukhtar ana haki ya shufa kwa wako, Muhammad Ali ana haki ya shufa kwa Adam Store. Muonaje? Ni bora wachukue ama ni bora wasichukue? Mukhtar ni afadhali achukue haki kwa, yani ni afadhali ende kwa wako amwambie bwana lete ardhi, ama ni afadhali amwache tu vile ashanunua? Kikawaida, kiakili, yani jamani, kihisani yani.
Pesa.
Ndio nakwambia al-afdal, kwani al-afdal yani kihisani. Al-afdal ni amwache, sio? Hadha huwa al-afdal. Fal-afdal an la ya'khudha bihaqqi shuf'a. Fal-afdal an la ya'khudha bihaqqi shuf'a illa mata yakunu al-akhdhu bihaqqi shuf'a afdal. Wakati gani inakuwa ni bora yeye achukue kwa haki ya shufa? Ikiwa labda yule mshirika mpya ni mkorofi, yule mshirika mpya ni mkorofi, au maskini yule mshirika mpya amejuta, yani ametiwa skuli, yani kwa lugha yetu. Idha kana shariku alqadim, idha kana shariku alhadithu maghbunan, kama alitiwa skuli, yani mfano sasa. Haya, mauji maana kutiwa skuli ewe. Sasa sikiza, chapige mfano, tuende kwa watu watatu wengine hao tushamalizana nao, Boru, Ahmad na Idris. Tena hii imekubali kabisa. Boru na Ahmad wanamiliki ardhi pamoja. Ahmad akaenda tafuta Idrisi. Ajue Idrisi maskini. Akiambiwa ni milioni atalipa. Jishamba manake. Yaani si mtu wa biashara. Kaenda bwana kaanza tena, ameanza na bei. Bwana unajua mimi nakufanya milioni vile tu tusoma pamoja bwana. Unajua lugha ya biashara tena. Kwako wewe tu, yani wewe ukaenda dukani mara ya kwanza, yule mwenye duka wewe kwambia nini? Unajua wewe tu ndio mimi nakufanyia 1000. Kwa ajili ni wewe tu nakufanya. Utafikiri kama ambaye amekujua tangu mzaliwe. Subhanallah, wewe utasielewi. Yani wenye duka wale kama wananijua tangu mzaliwe mimi. Sijui kama nyinyi mwafanyiwa hivyo. Anakuambia wewe kwa ajili wewe tu ndio mimi nakuuzia kwa 1000. Ingekuwa mtu mwingine hapa, la agali 1300. Wewe tu nakufanya 1000. Si mambo ya ustadhi. Hata ukaenda na suruali utaambiwa hivyo. Yaani wako hivyo subhanallah. Basi Ahmad hapo akamwambia Idris, bwana ona hii ardhi yake. Yaani haipungui milioni 1.5. Lakini yake kwa ajili tunasoma pamoja, tunatoka mbali mimi na wewe bwana, kutoka kwenye tahfidhi mpaka kwenye taalimu. Basi nakuuzia kwa milioni. Ewe yule akaingia mzima mzima kanua kwa milioni. Kumbe mzee ardhi yenyewe 300,000 tu. Yule Boru baada ya siku mbili tatu aona chuma, ameona Idrisi ndo amekuja sasa. Bana mimi nimeinunua kutoka kwa Ahmad. Oh mashallah, karibu bwana. Menunua shinga, menunua milioni. Hapo hapo bora kwambia mzee, Ahmed amekutia skuli, amekuenjoy. Yule sasa huyu huwa maghbunun. Yeye ni mtu ambaye amefanyiwa ghubni. Amechezewa, yani ameuziwa kitu kwa bei nyingi, bei ya juu sana, ilikuwa ni kitu bei ya chini. Fa huwa maghbun. Pale sasa Ahmad anaweza kuchukua kwa haki ya shufaa. Si ati anaweza, ni bora achukue. Ampe yule ile milioni, kisha yeye achukue ile ardhi maskini kama kumpoza yule. Lakini nani atafanya hivyo?
Ana Ahmed amrudishie pesa yake.
Si Ahmed amrudishie pesa. Ahmed ashatoka kwenye hesabu. Ahmed yeye ashafanya biashara, ashasave, ashaenda zake. Jamani, hapa katika biashara hii hao watatu wa kwanza sikumtaja Abdul Aziz baada ya kuwa ashauza. Hapa katika nyinyi sikumtaja Muhammad Amin baada ya shauza. Hapa hawa watatu Ahmad pia sikumtaja baada ya shauza. Ashauza, ashatoka yeye kwenye listi. Ashatoka kwenye maneno. Nakwambia Boru sasa achukue kwa haki ya shufa. Kumbe nyinyi hamjaipata.
Mara pili unasema wako umebadilisha. Taja kwa bahati mbaya.
Basi mmeteleza. Mmeteleza. He. Alouza ni Ahmad. Ahmad akishauza yeye anatoka kwenye listi ya tatu mshughulikie. Sawa?
Mwenye kuchukua haki ya shufa ni yule ambaye hajauza kipande chake, ile nusu yake bado iko, yeye ndo mwenye kuchukua haki ya nini? Basi mmeteleza kama mmesema Ahmed. Nimesema Ahmed. Haya, wallahu a'lam, nimeteleza. Boru, yani namaanisha Boru. Sasa aende kwa Idris amwambie bwana, angalia pole, Ahmed amekutia choo cha kike, amekutia skuli bwana. Hii ni 300,000 tu, umelipa milioni, shauri zako. Yule Idris, bwana, sasa itakuwaje? Bora aweza kama ni uzuri bora achukue kwa haki ya nini? Ya shufa. Ni uzuri bora achukue kwa haki ya shufa. Sawa? Fahuna yakunu yani al-akhdhu bi haqqi shufa afdal. Sawa? Ama umuman kikawaida nakwambia bora si hivyo, manake mara nyingi itakuwa italeta chuki fulani. Wewe fikiria wako ashachukua ile ardhi, unajua ile ardhi mimi naitaka muda mwingi, eh? Alafu yule mukhtari ni mtu mwema, tasoma yani atanisaidia katika ucha Mungu na nini na nini na nini, ingawa Allah yuin, Mungu atustiri sote. Sasa lau huyu mukhtari atakuja sema bwana wewe nipe ardhi yangu, nipe hiyo nimechukua kwa haki ya shufa, kidogo yule atasikia nini? Atasikia vibaya. Kidogo atasikia vibaya. Na si uzuri wewe katika Uislamu mfanyie mwenzako yani uharibu khatir ya mwenzako, sio? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, soma. Anasema Sheikh, arkanu shufa'ati, nguzo za shufa, hii ni rahisi. Arkanu shufa'ati thalathatu, shafi'un, shafi'un wa huwa alladhi ya'khudhu bihaqqi shuf'a, huwa alladhi ya'khudhu bihaqqi shuf'a. Shafi' ndio yule mwenye haki. Kwenye mifano yetu shafi' ni imma ni Mukhtari ama ni Muhammad Ali ama ni Boru. Kwenye hiyo mifano tuliopiga, Shafi' huyu ndo mwenye kuchukua ile, ama unaweza kumuita asharik alqadim. Huyu anaitwa asharik alqadim, yule mshirika wa kitambo wa zamani. Wa mashfu'un, wa mashfu'un, hii ni ile kitu inachukuliwa. Hiki ni kile kitu kinachochukuliwa. Yani mfano ni ardhi, mfano ni nyumba, inaitwa mashfu'. Kisha wa mashfu'un anhu, afwan, wa mashfu'un minhu, sio mashfu'un minhu. Mashfu'un minhu ni yule mpya sasa, mtu mpya, asharik alqadim, ay alhadith, asharik alhadith, yule mshirika mgeni mpya. Sawa. Hii hapa mtu anaweza kuuliza, mbona hajataja swigha katika zile muamala nyingine? Ametaja swigha. Naam, hapa hajataja swigha, maana yake shufa yenyewe ni haki. Shufa yenyewe ni nini? Swigha inahitajika akitaka kuchukua haki ya, akitaka sasa kuchukua kwa haki ya shufa. Kwa hivyo shufa yenyewe si muamala, shufa yenyewe si akdi, shufa yenyewe ni nini? Ni haki. Unaona kwenye taarifa alisema ni haqu tamalluki al-jahri. Shufa yenyewe si muamala, shufa yenyewe ni haki. Kisha sasa akitaka kuchukua ile ardhi, akitaka kuirudisha, kuitukua, yani pale ndo inakuwa sasa lazima atumie nini? Swigha. Haiwezi kuchukua bali bila swigha, lazima achukue kwa swigha. Kwa hivyo shufa yenyewe si akdi, shufa yenyewe ni haki tu. Tuko pamoja? Ndio maana hakutaja swigha. Maana swigha si katika shufa. Swigha ni kitu inakuja ukitaka kuchukua kwa haki ya nini? Ya shufa. Shartu shafi'i, sharti ya yule shafi'i nini? Akwambia shartu shafi'i kaunuhu sharikan. Sharti ya yule mwenye kutaka kuchukua kwa haki ya shufa lazima awe nini? Awe ni mshirika. Lazima awe ni mshirika. Sawa? Yaani na mshirika hapa kama tulivyosema. Shafia. Shafia ni nani? Hata hajapita dakika 5 ushaniuliza Shafia ni nani? Kali hiyo. We hatari jamani. Shartu Shafii, sharti yule Shafii kaunuhu sharika. Na wewe ni mshirika basi. Na kama tulivyosema mshirika hapa ni aitwaje? Bil khilta. Yani iwe ni mushaa. Ni mshirika kwa ardhi ambayo ni mushaa. Sio mshirika lakini sharikatul jiwar. A. Sharikatul jiwar ndio tunamiliki ardhi pamoja, lakini yule anamiliki mbele, huyu mwingine anamiliki nyuma. Pale haisihi. Shurutul mashfu'i, masharti ya kile kitu kinachochukuliwa sasa. Masharti ya kile kitu kinachochukuliwa nini? Nasema shekhe, shurutul mashfu'i thalatha. Masharti ya kile kitu kinachochukuliwa ambacho ni mashfu'i, masharti ni matatu. Akwambia an yakuna mimma yaqbalu alqisma, an yakuna mimma yaqbalu alqisma, iwe hiyo ardhi ambayo atakuchukuliwa Au kitu ambacho chataka kuchukuliwa lazima iwe ni kitu kinakubali qisma, kinakubali kugawa, kinakubali kugawanyika. Na hapa tukisema kukubali kugawanyika, yani kinakubali kugawanyika, yani yakuna gabilan lilqisma, sio hapana, kuna mimma yakbalu alqisma ay ma'a adami butlani almaqsud as-sabiq au almaqsud al-awwal. ايش هذا؟ ايش هذا الكلام الشعتم البعتم kwenye taalika amewapa hapo. Yani maana yake ni ile manufaa yake ya kitambo. Tukisema inakubali kugawanyika ni kuwa yale manufaa ya kitambo bado yanaweza kutumika. Sio kuwa unajua, angalia, ardhi yoyote inakubali kugawanyika, sio? Lakini wewe ardhi kama ilikuwa itumia kama ni mpira, uwanja wa mpira mkubwa, ardhi yenyewe ni kama hii hapa. Lau ukigawanya ile manufaa ya kwanza bado yako, yale manufaa ambayo ulikuwa ukitumia mwanzo bado yako. Lau hapa nyinyi mkamwambia bwana, hii ardhi igawanyeni nusu kwa nusu, kisha mtokeze uwanja huku na uwanja huku, kina Ahmad watafurahi. Manake yale manufaa yale ya asli hayako. Basi hii ardhi aina hii ambayo manufaa yake ya asli hayako, hii uhakika wake ni kuwa haikubali qisma, hata kama dhahiran inakubali nini? Qisma. Kwa hivyo hapa alikwambia mimma yakbalu alqisma, yani mimma yakbalu alqisma ma'a adami butlani almanfaa alasliya, ma'a adami albutlani almanfaa alasliya. Hiyo iko kwenu kwenye taaliki, si lazima uandike. Abdul Aziz, mimi nimetumia tu maneno mengine kwenye taaliki. Amemwambiaje? Wadhālika bi an la yabtulu naf'uhu almaqsudu minhu law qusim, yani ile manufaa ambayo ilikuwa anatumika yasibatilike. Mfano, ulikuwa una ardhi, ardhi yenyewe mashaallah, kuna tuseme nini, hoteli nzuri mashaallah. Haya, ikaja sasa yule mwingine ataka hii ardhi igawa, si ati yule mwingine, ile ardhi sasa tuje tu kwa yakbalu alqisma, ile ardhi inaweza ikagawanyika na ukaweza kujenga hoteli mbili kubwa. Je, manufaa yake ya asili bado yako? Tuna ardhi ina hoteli mashallah nzuri, ile ardhi ni kubwa kwa namna ambayo lau ukaigawanya bado waweza kujenga hoteli mbili kubwa. Je, manufaa yake ya asili bado yako ikigawanywa? Basi hii ardhi inaitwa mimma yakbalul qisma. Basi ardhi ya shufa ama kitu ambacho kinakubali shufa ni kitu ambacho kinakubali kugawanyika kwa namna hii, yani kugawanyika pamoja na kuwa ile manufaa yake ya kwanza bado yapo, lakini ikiwa manufaa yake ya kwanza hayapo, hii haingii kwenye shufa. Yani mfano kiardhi kidogo, kama tuseme hapa hii msikiti, huu msikiti ndogo hii, lau ikakatwa nusu, faida yake lazima itabadilika, halaka nne haziingii. Ikikatwa nusu, halaka nne haziingii. Sasa tufanyeje? Tutakwambia ardhi kama hii haikubali shufa. Ardhi kama hii ndogo haikubali shufa. Kwa sababu gani? Asili yake haikubali kisma, haikubali kugawanywa. Mwakumbuka ndugu zanguni, pale mwanzo niliwaambia faida ya shufa ni kuwa lau yule mgeni, yule asharika aljadid, yule asharika alhadith, lau akataka kugawanya ile ardhi atapewa fursa ama hapewi? Atapewa fursa. Kwa sababu ya hiyo ndo huyu wa kwanza yule wa kitambo akapewa haki ya nini? Haki ya shufa. Tumeelewa? Lakini ikiwa ardhi yenyewe haikubali kisma, ardhi haikubali kisma, kwa hivyo huyu hakutokuwa na dharar, hakutokuwa na madhara juu yake, maana ile ardhi yenyewe haikubali nini? Haikubali kisma. Kwa hivyo hata yule sharik jadid ama asharik alhadith, lau hata akaenda kwa kadhi akasema bwana, mimi nataka ile ardhi igawanywe, kadhi ataangalia ile ardhi, je, ile ardhi inakubali kigawanyiko, inakubali kisma na bado manufaa yake yako? Kadhi akiangalia ardhi kama hii atasema haikubali kisma, kwa hivyo hakuna haja ya shu. Sijui kama nimeelewa. Nimewachanganya najua.
Ni kama nyumba.
Wako na hakika atasema hajaelewa. Umeelewa?
Kama nyumba.
Kwa hivyo nirudie. Sikiza. Turudini mwanzo. Turudi mwanzo. Tulisema faida ya shufa ni kuwa lau yule mgeni, yule aloinunua upya atadai ardhi igawanywe, ardhi itafanya nini? Itagawanywa. Akidai nyumba igawanywe, yani yule apewe vyumba vitatu, yule apewe vyumba vitatu, nyumba itafanya nini? Itagawanywa. Sawa? Hiyo ndo faida ya shufa. Yani hii ndo shida ya ukipata mtu mpya wa kununua ile ardhi. Sasa yule sharika alqadim anapewa haki ya shufa. Maana yake bwana sisi tumekuweka kwenye hatari.
Aweza kuja wako aseme yataka kugawanya, wewe utapata madhara, utapata darar. Sasa tumekupa haki ya shufa. Lakini wakati gani yule wako atasikizwa akisema nataka igawanywe ile ardhi? Ikiwa ile ardhi yenyewe inakubali nini? Inakubali kisma, inakubali kugawanyika. Lakini ikiwa ardhi haikubali kugawanyika, yule wako hatafanya nini? Hatosikizwa. Hata kenda kwa kadhi akamwambia bwana nataka ile ardhi igawanywe, kadhi akamwambia ile ardhi ndogo, ikigawanywa ile manufaa yake ya kitambo hayatopatikana. Kwa hivyo ile ardhi haigawanywi. Basi kuna haja gani tumpe haki ya shufa? Umeelewa? Ndio maana tunakwambia ikiwa ile ardhi haikubali kisma, haikubali kugawanywa, basi hakuna haki ya shufa. Shufa manake lengo la shufa haliko tena, ila ya shufa haiko tena. Allahu a'lam. Umeelewa? Sawa. Kwa hivyo asema hapa an yakuna mimma yaqbalu alqisma, ni iwe ni kitu ambacho kinakubali nini? Qisma. Kisha asema wa an yakuna mimma la yunqalu min al-ard, na iwe hiyo shufa ni yani ile kitu, afwan, ile mashfu'i, ile kitu ambacho atagawanya iwe ni kitu ambacho hakibebwi, mimma la yunqalu, hakiinuliwi, haiwezi kubebwa. Sawa, ima ni ardhi pamoja na nyumba au vitu kama hivyo, ati sijui kalamu, kitabu, gari. Unajua gari inaweza kumilikiwa na watu wawili kwa pamoja, sio? Mmerithi pamoja ama mmenunua pamoja. Mashaallah. Chuma na mimi ndio tuliobakia kwenye mfano. Chuma na mimi tumenunua gari kwa pamoja. Ha? Mimi nimetoa laki, ametoa laki. Sijui hiyo laki nitaipata lini? Wewe unaweza ipata? Haya, mimi nimetoa laki, ametoa laki, pata gari fresh. Basi wiki yeye atumia, wiki mimi natumia. Ama siku kwa siku, siku kwa siku. Ama yeye atumia siku tatu, mimi siku tatu. Sawa, ina siku moja yake akapanda bei. Akaona gari hili sasa hili la kiustadhi ustadhi akhi. Tosha bana. Anataka sasa gari la juu kidogo. Gari gani nzuri sijui mwajua. Haya. Nilisikia kuna gari linaitwa sijui TX, silijui. TX ni gari gani? Wewe unajua, amefurahi kweli. Chuma bwana akamuuzia aitwaje Mukhtari. Wewe Mukhtari wewe bwana ndio uko kidogo kiustadhi ustadhi haya. Akamuuzia. Sasa gari imekuwa twashirikiana mimi na nani? Imekuwa twashirikiana mimi na nani sasa? Mimi na Mukhtari sasa. Chuma amejitoa. Yeye hata chukua. Je, mimi naweza kuchukua haki ya shufa kutoka kwa Mukhtari? La. Kwa sababu gari ni katika mambo ambayo yunqalu. Ni kitu ambacho kinaweza kuondolewa kupelekwa sehemu nyingine. Hakuna shufa pale. Kwa ajili ya sasa hakuna kisma. Gari huwezi ukigawanya itaenda. Haiendi. Sawa. Kwa hivyo asema hapa wa an yakuna mimma la yunqalu min al-ardi. Sio, wa an yakuna mimma la yunqalu. Na iwe ni kitu ambacho hakiinuliwi kutoka kwenye nini? Kwenye ardhi. Wa an yumlaka bi'iwad, eh? Na iwe imemilikiwa kwa nini? Kwa iwad. Kwa badili, yani umenunua. Na iwad, ona hapa amesema iwad, eh? Si lazima iwe tu ni kwa kununua. Inaweza kuwa ni mahari. Inaweza kuwa ni mahari. Na nafikiri kwenye matni ya Bishujaa ametumia mahari. Ngoja tuangalie ile ibara ya mwisho, akwambiaje ibara ya mwisho? Akwambia sikiza, wewe na inkali. Wa idha tazawaja imra'atan, yani mwanamume akioa mwanamke ala shigsin, yani akamlipa mahari ni kipande cha ardhi. Shigs ndio kipande cha ardhi. Akhadhahu shafi'u, ataichukua yule shafi'i, yule shafi'i atachukua. Atachukua yule shafi'i bimahri almithli, ataichukua kwa mahari ya mithli. Yani atamlipa nini? Atamlipa tu mahari almithli. Kama mjaelewa shauri zenu, ulikuwa mnafaa kuelewa mkisoma matni ya Bishujaa. Hiyo matni ya Bishujaa hiyo. Kipata time nitaeleza, lakini naona time mbaya, ndio maana nataka tuendelee. Almuhim ni an yumlaka bi'iwad. Ile iwad inaweza kuwa ni kwa bei. Sawa. Inaweza kuwa ni hiyo mahari, inaweza kuwa ni kwa khul'i, inaweza kuwa ni almuhim ni nini? Kuna iwad. Almuhim kuna iwad. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, shartu almashfu'i minhu, sharti ya yule mwenye sasa kupokonywa kile kitu, yani yule asharik alhadith almashfu'i minhu, tulisema anaitwa nani? Asharik, yani tulisema yeye nani? Ni asharik alhadith, ndio yule mgeni, mshirika mpya, mshirika mpya. Akwambia shartu almashfu'i minhu ta'akhuru sababi milkihi an sababi milki shafi'i. Basi ni rahisi, si rahisi kidogo hakika. Haya ni iwe sababu ya kumiliki kwake ile ardhi imechelewa kuliko sababu ya yule shafia.
Sababu hapa nakwambia mwenye Yakuti naye ametumia alfadhi daqiqa. Manake angeweza kusema sharti moja peke yake yule almashfu'i minhu ni iwe amemiliki kile kitu baada ya huyu. La, lakini yule aweza kuwa amemiliki mapema kabla ya huyu, lakini sababu ya kumiliki ya huyu imetangulia kuliko yule. Na tutatoa mfano kina Ahmad hajanipata kabisa. Tusome hii ibara kisha tutatoa mfano. Asema shartu almashfu'i minhu, sharti ya yule mwenye kupokonywa. Sasa sharti yake nini? Iwe taakhuru sababi milkihi, iwe sababu ya kumiliki yeye kwa ile ardhi mfano iwe imechelewa, sababu yake ya kumiliki iwe imechelewa kuliko nani? An sababi milki Shafii, ichelewe kuliko sababu ya umiliki wa nani? Wa yule Shafii, wa yule mwenye kutaka kuchukua. Jamani, haya tuangalieni hapa. Sisi tuna watu watatu hawa watatu wetu wa kwanza, Mukhtar na Abdul Aziz na nani? Wako, sio? Wako walikuwa wanamiliki, mashaallah. Wako Mukhtar na Abdul Aziz wamerithi. Mukhtar na Abdul Aziz wamerithi. Sababu ya kumiliki ile ardhi ni nini? Ni kurithi. Haya, baada ya muda Abdul Aziz akamuuzia nani? Wako. Wazi? Abdul Aziz akamuuzia nani? Wako. Sababu ya wako kumiliki ni nini? Nini? Bei, sio? Kuuziwa, yani kununua, sio? Kununua si ndio sababu? Na huyu kurithi si ndio sababu? Sababu ya nani imechelewa? Sababu ya wako. La bas, hadha huwa almashfu' minhu, sio? Hivi ndio tunavyotaka. Sababu yake ya kumiliki iwe imechelewa kutoka na sababu ya nani? Yani imekuja baada ya sababu ya yule Shafia. Hapa hii haina wasiwasi. Mtu aweza kusema si lazima hata useme hivyo, wewe sema tu kuwa umiliki wake umechelewa kuliko umiliki wa nani? Wa huyu. Inakwisha. La, sasa kuna sura ambayo umiliki wake huyu unaweza kutangulia na umiliki wa huyu uchelewe, lakini sababu ya huyu imetangulia na sababu ya yule iwe imechelewa. Haya, mfano rakizu, huyu amenunua ardhi, ilikuwa mfano ardhi ilikuwa ni Abdul Aziz peke yake, ardhi ilikuwa ni Abdul Aziz peke yake, eleweni, ardhi ilikuwa ni Abdul Aziz peke yake. Akaja Mukhtari, Abdul Aziz akasema mimi nauza ardhi, nauza ardhi, nauza ardhi, nauza. Mukhtari akamfuata akamwambia, bwana angalia, nataka kununua mimi, nataka kununua lakini sitaki yote, nataka nusu. Abdul Aziz akamwambia sawa, takuzia nusu. Akalipa. Ama akamwambia nitakulipa, lakini akachukua khiari ya siku ngapi? Akachukua khiari ya rakizu, hii iko kwenye taaliq. Akachukua khiari ya siku tatu. Wako baada ya siku moja tu wako wakaja, wako akanunua, wako akafanya nini? Akanunua ile nusu ya pili. Sasa wako akanunua nusu ya pili kutoka kwa Abdul Aziz. Kwa hivyo Abdul Aziz kwanza amemuuzia Mukhtari, lakini bado yuko kwenye khiari. Wako akaja akainua kutoka kwa Abdul Aziz ile nusu ya pili, si ile nusu ambayo iko kwenye khiari, ile nusu ya pili. Mashaallah, biashara ikatimia. Lakini wako hakuchukua khiari, wako hakuchukua. Kwa hivyo automatic yule aliponunua amefanya nini? Amemiliki. Lakini Mukhtar bado hajamiliki. Mukhtar umiliki wake utatimia baada ya siku ngapi? Kwa hivyo nani amemiliki wa kwanza? Wako. Lakini sababu ya kumiliki ipi imetangulia? Ya Mukhtar. Manake sababu ya kumiliki ya Mukhtar ni kununua. Sababu ya kumiliki ya wako ni kununua. Sababu ya wako imekuja baadaye, imekuja baada ya siku moja, lakini kumiliki kwa wako kumetangulia kumiliki kwa nani? Kwa hivyo pale pia kwa hii sura ambapo huyu amemiliki kabla yake lakini sababu yake ilichelewa, bado hapa pia shufa inawezekana. Tumeelewana ama hajaelewana? Lakini lau ingekuwa kinyume, na shufa inawezekana kwako wewe, shufa inawezekana kwako wewe. Kwa sababu gani? Sababu yake ya kumiliki imefanya nini? Imetangulia. Sababu ya yule mashfuu minhu imefanya nini? Imechelewa.
Lakini milki ya huyu haijaenda, haijaenea.
Ni mushaa. Kwani tumesema amegawanyana?
Si huyu amenunua nusu.
Hakuchukua, amechukua nusu lakini si muayyan. Vipi bwana? Amechukua nusu lakini si muayyan. ايش maana?
Na wale nusu ni nusu, si huyu.
Wewe. Kwani nafikiri pale wakirithi wawili ilikuwa si nusu?
Waliporithi wawili ilikuwa huyu anamiliki nusu na huyu anamiliki nusu, lakini nusu ipi? Laisa muayyanan fa huwa musha. Ushaelewa? Almurad bil musha. Oh, wewe umefahamu almurad bil musha ati haijulikani huyu ni kiwango gani na huyu ni kiwango gani. Wewe umefahamu? Almusha ni kuwa haijulikani huyu ni sehemu gani na huyu ni sehemu gani, lakini upande wa huyu ni kiwango gani na huyu kiwango gani lazima ijulikane. Lazima ijulikane huyu ni kiwango gani na huyu ni kiwango gani. Ikiwa mimi na huyu tumerithi pamoja nusu kwa nusu, moja kwa moja ijulikana nusu kwa nusu.
Nasema huyu akinunua ameainisha ni nusu,
Almurad bita'yin ni mahali, elewa.
si katika alfa.
Sio mambo ya katika alfadhi, khali wewe uelewe. Sikiza. Sasa mimi nishakuelewa shida iko. Muhammad Ali na Muhammad Amin wamerithi nini? Kwa mzazi wao ardhi. Huyu anamiliki ngapi? Mbona husemi hiyo ni muayyan?
Hao wako pamoja, wamerithi pamoja. Nasema
Nielewe pole pole ndugu yangu. Twende pole pole. Huyu Muhammad Ali amemiliki nusu kwa kurithi na Muhammad Amin amemiliki, wote wamemiliki nusu nusu, lakini haijulikani ni nusu ya mbele au ya nyuma au ile ndo mushaa. Lakini inajulikana kiwango chao ama haijulikani? Kiwango inajulikana nusu kwa nusu. Vile vile hapa huyu aliponunua amenunua nusu, nusu ya mbele ama ya nyuma, hawajaainisha. Fa huwa mushaa. Naam, kiwango kinajulikana. Kiwango lazima kijulikane. Haiwezekani kiwango kisijulikane. Ikiwa kiwango hakijulikani, biashara isiwe asla. Sio? Eh? Hata.
sasa huyu amenunua kwa sababu huyu atachukua nusu, atajua
Afwan?
huyu atanunua kwa sababu huyu nusu atakuwa atakatiwa nusu, atamjua hivyo.
Wao wamenunua wanajua hii ni mushaa. Huyu amenunua nusu akijua ni mushaa, hawajaainisha, sawa. Yule akaja kanunua nusu ya pili. Baada ya biashara, baada ya sasa Abdul Aziz kuondoka, hawa wawili tuambia nyinyi mnamiliki hii ardhi mushaan, kwa sababu Abdul Aziz alipowauzia ama wakati wa kuuza hakuna mtu alichagua nataka ya mbele ya nyuma, ni nusu kwa nusu, alhamdulillah, kama hao walivyorithi. Ushaelewa? Kwa hivyo tukizungumzia ta'yin tumaanisha kuainisha sehemu. Almurad bi ta'yin laysa almurad, yani katika ta'yini hatumaanishi ati kuainisha, inaitwaje? Kuainisha kiwango. Kiwango lazima kiainishwe. Umeelewa? Almilk almushaa. Ukisikia mushaa maana yake ni kuwa mimi sijui namiliki wapi. Kila sehemu, kila dharra ya ardhi mimi namiliki na wewe unamiliki. Hiyo ni mushaa. Tuko pamoja? Sawa? Haya. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema suratu ash-Shufa. Sura ya nini? Sura ya Shufa. Sura ya Shufa خلاص tushaeleza, lakini kuna baadhi ya masaili wacha tueleze haraka haraka. Naona afadhali tumalize mlango wa Shufa, muonaje? Acha tumalize mlango. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya. Ash-shuf'a takunu ala al-fawr. Ash-shuf'a takunu ala al-fawr au tathbutu ash-shuf'a ala al-fawr. Almurad yani tathbutu ala al-fawr. Yule mwenye kuchukua haki ya shufa lazima achukue pale pale akisikia akdi imefanyika. Hawezi kuchelewesha. Akisema nitafikiria kesho. Mfano Muhammad Amin si ndo amemuuzia nani? Muhammad Amin si ndo amemuuzia Adam Store. Sio? Muhammad Ali akajua. Muhammad Ali akashtukizia. Muhammad Ali akasema nataka kuchukua kwa haki ya nini? Rakizu, sikizeni jamani. Naona kidogo kama mmeondoka kama muandika. Malizeni. Tathbutu haqqu shufa ala al-fawr. Sasa Muhammad Ali akataka kuchukua kwa haki ya shufa, tumwambia hapo hapo ulipojua ile akdi imefanyika, unasema unaenda unachukua haki, unachukua ile ardhi kwa haki ya nini? Ya shufa. Lau ukachelewesha kusema nitaenda baada ya siku mbili au tatu, daat fulusuk ya sabir, imekwenda na maji, imekwenda na maji, haki yako isharuka. Haki ya shufa inakuwa ala al-fawr. Tumeelewa? Nafikiri hilo jambo rahisi kuelewa, masala haya rahisi. Ama haya, isipokuwa mtu ambaye hajui, maskini. Mtu alikuwa hajui katika sheria ya Uislamu kuna kitu kinaitwa haki ya nini? Ya shufa. Mara siku moja ameketi darasani asikia shekhe ameitaja, hata kama baada ya miaka 100, hata kama ni baada ya miaka 10, ana haki ya kwenda kwa kadhi aseme bwana, nitakuchukua ile ardhi kwa haki ya shufa.
Wewe lakini ardhi imeuzwa miaka 10 iliyopita. Mimi nilikuwa sijui. Leo mmeketi darasani nasikia shekhe ataja shufa shufa. Ndio mmeelewa. Nataka haki ya shufa. Ana haki pale. Kwa hivyo haki shufa ala al-fawr. Wa man idda'a al-jahla yusaddaq. Na yule ambaye atadai kuwa alikuwa hajui, man idda'a al-jahla, yule ambaye amedai kuwa, yule ambaye atadai kuwa alikuwa hajui kuwa ati kuna kitu haki ya shufa, basi yule anafanya nini? Anaaminiwa na anapewa kwa haki ya shufa hata akija baada ya muda mrefu. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya. Si tumesema haki shufa ni ala al-fawr. Mara nyingine mtu anaweza kabla ya kupewa ile haki ya shufa, kabla ya kuchukua haki ya shufa, yani tuende kwa mfano huu wa kina Boru sasa. Boru na Ahmad na nani? Idris. Boru na Ahmad walikuwa wanamiliki, Ahmad akamuuzia Idris kipande chake. Sawa? Idris mashallah mtu mwema. Aliponunua tu pale pale akasema kipande changu nimeweka wakfu. Kipande changu nimeweka wakfu, sasa ni msikiti. Ama nimeweka wakfu ni madrasa. Ile itakuwa inaitwa ni Masjid Musha. Masjid Musha. Masjid Musha ina ahkam zake. Tutasoma kwenye fiqh. Kwenye fiqh hii ni fiqh. Tutasoma kwenye ibadat. Tutajua kwingine. Masjid Musha ina ahkam zake. Sasa huyu Idris atasema mimi nimeweka wakfu. Mara Boru baada ya siku 10 ndo anakuja anajua, ewe kumbe Ahmad ile ardhi ameiu, haki ya shufa si anayo wakati ule. Atafanyaje sasa? Na ardhi ishaikwa wakfu. Ama tuseme Idris ashaiuza. Hukumu yake ni nini? Mwambie angalia, sisi hatujali. Yule akitaka haki shufa moja kwa moja tutasema ile bei yote aliyofanya imeharibika. Na ile ardhi inarudi kwa nani? Kwa Boru. Wallahu a'lam. Tumeelewa? Fa ayu tasarrufin qabla haqqi shuf'a, ayu tasarrufin qabla haqqi shuf'a yabtul in ukhidha bihaqqi shuf'a. Tasarrufi yoyote, muamala wowote kabla ya haki ya shuf'a kutokea, muamala wowote utaharibika ikiwa baadaye yule mwenye kutaka kuchukua kwa haki ya shuf'a atakuja achukue kwa haki ya shuf'a, atamwambia chochote kilichotokea yani kabla ile shufa kimefanya nini? Kimebatulika na ardhi itarudi kwa chuma. Naam, ayu tasarrufin qabla الشفعة au tuseme ayu tasarrufin min almashfu'i minhu, ayu tasarrufin min almashfu'i minhu yabtulu in akhadhahu الشفيع au in akhadha الشفيع بحق الشفعة. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sawa. Kisha masala ya mwisho ni ikiwa washirika zaidi ya wawili. Nirudie wapi? Ha? Nirudie? Amata. Ikiwa naam? Ayu tasarrufin min almashfu'i minhu yabtulu in akhadhahu ash-shafi'u au in akhadha ash-shafi'u, afwan, in akhadha ash-shafi'u bihaqqi ash-shuf'a. Tasarruf yoyote kutoka kwa yule mashfu' minhu. Unajua ukijua yule mashfu' minhu nani ndio itakuwa rahisi. Yani tasarruf yote kutoka kwa asharik alhadith, akiuza ile ardhi, akiweka wakfu, akitoa sadaka, tukwambia tasarruf yote itabatilika ikiwa yule shafii baadaye atakuja achukue kwa haki ya nini? Kwa haki ya shufa. Sawa? Haya. Masala ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Masala gani? Ikiwa mashariki ni wengi, washirika ni wengi, si wawili, ni wanne. Hawa wanne wamerithi ardhi pamoja. Mmoja akauza. Mmoja akafanya nini? Akauza. Muhammad Amin akauza yake akampa Muhammad Ali akauza akampa Adam Straw. Manake Muhammad Amin na Muhammad Ali sasa itanichanganya. Ama watano hao wote walikuwa wakimiliki. Muhammad Ali akaenda akamuuzia Adam Straw kipande chake. Khumus itakuwa sio? Amemuuzia khumus. Sasa imekuwa hawa wanne pamoja na nani? Na Adam Straw. Hagu shufa inakuwa vipi? Tuambia kila mmoja hapa ana hagu shufa kuchukua khumus.
Yani ile Adam Store itagawanywa mara nne kwenu nyinyi. Ile Adam Store itagawanywa mara nne kwenu nyinyi wanne. Ndio haki ya shufa. Sawa? Lakini mara nyingine katika hawa wanne wawili wanataka haki shufa ama mmoja anataka haki shufa na wale watatu hawataka. Tumwambie yule mmoja, baba, lazima uchukue yote ile Adam Store. Huwezi kusema mimi nachukua tu ile yangu ati rubu. Unachukua yote. Mafhumu? Mutaakidun?
Nikose kabisa.
Naam. Ima tutamwambia huyu sasa, tuseme Mukhtar akasema yeye ataka haki shufa, lakini Abdul Aziz hajali, wako hajali, na Muhammad Ali hafanyi nini? Hajali. Mukhtar anataka kuchukua haki shufa kutoka kwa Adam Store. Adam Store si ndo ameuziwa? Anataka kuchukua kwa Adam Store. Manake kama ingekuwa wote wanataka, tulisema ile Adam Store inagawanywa mara nne wapewe wote, sio? Je, sasa huyu Mukhtar yeye peke yake ndo anaitaka, atachukua tu robo pale kutoka kwa Adam Store? Anambia la, lazima uchukue yote. Ima uchukue yote ama usichukue kitu. Utatii. Ima uchukue yote ama usichukue kitu. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni hapa naona tamam. Fa in kana shuf'atu, na kila mtu jamani, hii shufa ambapo sisi tumeieleza, yani ikiwa wale wamiliki ama washirika ni wengi zaidi ya wawili, yani watano, hawa wanamiliki haki ya shufa ala qadri hissatihim, yani ala qadri milkihim. Kila mtu hapa anamiliki kulingana na kadri ya umiliki wa, yani kila mtu ana haki ya shufa kulingana na umiliki wake. Na hapa kidogo kuna ugumu, yani mfano washirika hawa watano, huyu anamiliki nusu ya ardhi na huyu anamiliki robo, na hawa waliobakia wanamiliki kidogo kidogo, yani chini ya robo na chini ya nusu, sio? Muhammad Amina akamuuzia Adam Store, amemuuzia kipande gani? Kidogo sana, amemuuzia kipande kidogo sana, sio? Anaitwaje huyu? Wewe unaitwaje? Mukhtar, haki yake ya shufa ni kubwa kuliko Abdul Aziz. Manake tangu kitambo ilikuwa Mukhtar anamiliki nusu na Abdul Aziz anamiliki robo. Kwa hivyo tutamwambia ile Adam Store itagawanywa nusu mbili. Yani haki shufa sasa itagawanywa nusu mbili. Nusu moja ni ya nani? Ni ya Mukhtar kwa shufa, atalipa kwa nusu moja, kwa nusu moja. Abdul Aziz atalipa kwa robo, na waliobakia kila mtu atalipa kulingana na nasibi yake, kulingana na umiliki wake. Tumeelewana? Mafhumu? Ya si atamlipa yule ili achukue ile ardhi. Ewe Abna boy huyu amemuuzia Adam Store. Ha? Nani anataka? Wewe ha shufa wewe umeelewa nini? Sasa si nyinyi mwataka kuichukua kutoka kwake kinguvu? Au nini? Ha? Si ndio shufa hiyo ama shufa si kinguvu tumesema? Ah, chuma wewe nafikiri shufa hujaipata. Umeipata? Una hakika? Sasa wewe ananiambia huyu hataka. Sisi hii darasa yote ni kuwa huyu aslan hataki kuiuza. Darasa yote ya shufa iko hapo. Wewe waje waniuliza lakini si huyu anataka. Ah, umenitisha, wacha nikwambie ukweli. Si ndio shufa? Shufa, yani yeye atachukua kwa haki ya shufa. Mimi nimesema atachukua kwa haki ya shufa. Wewe kama mwanafunzi moja kwa moja ukisikia haki ya shufa wajua ni kinguvu. Maana ni haqu tamallukin mahri ya rijal. Tamam, almuhim. Sura ya shufa, sura tushaieleza hapa, tuisoma tu mara moja. Sura shufa an yakuna baina Zaidin wa Amrin dar. Iwe baina ya Boru na Ahmad kuna nyumba. Huyu atakadila ahlus sunna. Maskini ndio ya mwisho, ndio mwisho, sio na wasiwasi. Ha? Iwe Boru na Ahmad wanamiliki nini? Nyumba. Sawa? Fayabia Zaidun hisatahu. Basi Zaidi, yani Boru akauza kipande chake akampa nani? Idris. Boru ndo ameuza. Kwa mfano huu Boru ndo ameuza, pale Boru akauza hisa yake kipande chake minha min Bakrin, akamuuzia nani? Bakr. Idris ya. Idris akanunua, Akwambia fayaqulu Amrun li Bakr. Basi Ahmad akaja akamwambia Bakr, akamwambia nini? Akhadhtu hisataka bishufa, nimechukua kipande chako kwa nini? Kwa shufa.
Kisha wayaqbidhu Bakrun athamana, wayaqbidhu Bakrun athamana, na huyu Bakri atapokea nini? Thamani kutoka kwa Ahmad, ile ile thamani ambayo yeye amemuuzia, ile ile kama umeuzia. Yani hii ni kitu ambacho mimi sikutaja, lakini kwenye matni ya Bishujaa imekuwa wazi. Na pia pale mwanzo tuliposema bimamulika biiwadh, maana utalipa ile iwadh ambayo imelipwa. Kama huyu alinunua kwa milioni, nilitoa mfano nikasema yule kama amenunua kwa milioni na alikuwa maghbun, huyu Shafii atafanya nini? Atalipa ile ile milioni. Wakiridhiana hiyo story nyingine, wakiridhiana story nyingine. Sisi tunasema yule kuchukua kwa nguvu nguvu atalipa ile ile bei. Asema au yardha bikaunihi fi dhimma, ama huyu badala ya kupokea ile mukabil akaridhia ikawa katika dhimma ya nani? Fi dhimmati Amr, ikawa katika dhimma ya nani? Ya Ahmad, yani kuwa atamlipa baadaye. Au kwenu imeandikwa nini? Au yaqdhi lahu alqadhi bishufa, ama qadhi akatoa hukumu ya nini? Akahukumu kwa shufa, akahukumu kwa shufa. Sawa? Wallahu a'lam. Kesho inshallah taingia kesho, kesho Alhamisi, inshallah Jumamosi. Inshallah Mungu akitupa na uzima taingia kwenye qiraa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.